Siku ya leo tunao ni siku yetu mahususi kabisa maalum. Tuna kongamano letu la wajasiriamali wote wa wilaya hii ya Kinondoni, na kusanyiko letu, mazungumzo yetu makubwa kabisa ni kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi mzuri anazofanya za kuwawezesha na kutengeneza mazingira mazuri kwa wajasiriamali wetu ili waweze kufanya shughuli zao vizuri kabisa. Na kwa kweli sisi kama wilaya tunatekeleza na kuchukua maono na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuyaleta hapa kwetu katika kuleta suluhu ya changamoto mbalimbali. Tunafahamu Mheshimiwa Rais ameendelea kuweka mazingira mazuri ikiwepo na kuboresha miundombinu. Tuna masoko sisi manne ameyajenga hivi karibuni, likiwepo soko la Tandale lenye kugharimu bilioni 12, lakini tuna soko pale la Mwenge limegharimu karibia shilingi bilioni 9. Kwa hiyo anaendelea kuboresha miundombinu hii vizuri kwa ajili ya wafanyabiashara waweze kufanya biashara. Sasa sisi wasaidizi wake tumekuja pia na kutekeleza na kuleta kwenye ngazi zetu hizi. Katika masuala ya fedha tumezungumza na Benki ya Maendeleo kuhakikisha kwamba tunapata maeneo, tunapima viwanja kwa ajili ya wajasiriamali wetu ili waweze kumiliki ardhi, waweze kupata hati, na wakiwa na nyaraka hizo zitawasaidia wao kuweza kupata mikopo zaidi. Mheshimiwa Rais ametusaidia, mikopo sasa inapatikana hadi kwa riba ya asilimia 9 na mingine pasipokuwa na dhamana hadi shilingi milioni 2. Kwa sasa sisi tunaileta na kuwaongezea nguvu zaidi wajasiriamali ili waweze kumiliki ardhi, wajenge nyumba, wakiwa na hati waweze kukopa zaidi. Lakini katika uratibu mzuri tunaimarisha kanzidata. Sasa hivi tunao mfumo ambao utatambua na kuwaingiza wajasiriamali wetu wote katika wilaya ya Kinondoni katika mfumo. Kwa hiyo masoko yetu yote tutakuwa na wajasiriamali tunaowafahamu kwa majina, kwa sura na shughuli anayofanya na sehemu anayoishi. Kwa hiyo kupitia kanzidata hii pia itatusaidia kutengeneza umoja mzuri wa wajasiriamali, microfinance na SACCOS kubwa ambayo hiyo sasa itawaunganisha nguvu katika kuzungumzia na kutafuta mitaji kwa ajili ya mikopo zaidi ya wajasiriamali wetu. Lakini pia tumezungumzia kupitia kongamano hili masuala ya bima ya afya pamoja na bima ya majanga. Tumeona ya mkoa wetu wa Dar es Salaam na sisi wilaya ya Kinondoni tumekuwa tukiathirika na matatizo ya moto mara kwa mara. Sasa tumekuja na hiyo ya bima, na hapa tunashukuru tunao wenzetu wa shirika la bima wako hapa na taasisi zingine tumezialika, watatoa elimu na kupitia mipango hiyo ya kuwapatia viwanja, ya kutengeneza kazi data, ya kutengeneza microfinance, tunapeleka pia na masuala ya bima ili kuwahakikishia uendelevu wa biashara, kuhakikishia uhimilivu pale mfanyabiashara, pale mjasiriamali wetu atakapokuwa amepata shida za kiafya au biashara yake itakapopata shida yoyote ile. Kwa hivyo ataweza kuendelea kama biashara yake, kama yeye mwenyewe watakuwa na bima. Kwa hii ni mipango ambayo sisi tunatafsiri maono na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuyaleta katika wilaya, na hivyo ni washukuru sana wenzetu wa Hatua kwa Hatua, ndugu yetu Amur kwa uratibu mzuri na ufadhili wa kongamano hili. Niwashukuru pia kampuni hii ya Vijana Imara kwa kazi nzuri wanayofanya, lakini washukuru viongozi wa machinga kuanzia mkoa, taifa pamoja na wilaya, lakini washukuru zaidi viongozi wa machinga kwenye masoko pamoja na wamachinga wenyewe kwa kuitikia mipango yote hii tunayozungumza. Tunaenda pamoja pamoja na wao katika kuhakikisha tunaitekeleza, tunaifanikisha, lakini pia yote kwa ujumla ni katika kumuunga Mheshimiwa Rais katika jitihada zake na kumshukuru na kumpongeza. Na kama ambavyo tumeona wajasiriamali hawa wamezungumza wamachinga kwamba mwaka 2024 wapo na mama, mwaka 2025 ni hatua kwa hatua na Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana.
Mimi kwa jina naitwa Amur Seif Abdalla, ni mkurugenzi wa Hatua kwa Hatua na Mama. Naona mnaniuliza kwa nini unasema hatua kwa hatua na mama. Tunasema hatua kwa hatua na mama kwa sababu katika kila sekta katika nchi hii Mheshimiwa Rais tayari amepiga hatua. Kwa mfano leo tupo hapa kwa ajili ya wamachinga, tumekuja kukaa na wamachinga wenzetu kufanya matembezi na kufanya kongamano kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweza kupiga hatua kubwa sana katika wamachinga. Kama mnavyojua sasa hivi wamachinga wanakopeshwa, Mheshimiwa Rais ameagiza kwa mabenki kuwakopesha wamachinga. Hata kama huna kiwanja, huna nyumba, unaweza ukapata mkopo hadi wa milioni 2. Hiyo ni hatua moja kubwa wapo ambayo Mheshimiwa Rais amenifanya mimi kusema kwamba hatua kwa hatua na mama. Na vile vile kama unavyojua wamachinga walikuwa wanadharaulika, wamachinga walikuwa wametengwa. Tunatambua kwamba serikali zote zilizopita zilikuwa zinawapenda wamachinga, zipo karibu na wamachinga, zinawathamini wamachinga, lakini serikali hii ya awamu ya sita inawathamini zaidi wamachinga kwa sababu imewachukua katika Yaani wamachinga walikuwa wanazurura tu mtaani, sasa hivi wamechukuliwa na wanaratibiwa, wameungwa katika kundi maalum na wamewekwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Hiyo ni sababu kubwa moja ambayo sasa hivi machinga anathaminika. Zamani machinga alikuwa hathaminiki, sasa hivi yuko chini ya wizara, na kama umesikia kuna issue ya kanzidata. Kanzidata inakuja kuwapatia vitambulisho, hivyo vitazidi kuwapa ujasiri na kuja kuwapa yani uaminifu zaidi katika serikali na sekta binafsi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais na nina kila sababu ya kusema sisi hatua kwa hatua na mama. Nipo hapa nimekuja kuungana na wamachinga hapa.
Kwa majina naitwa Antu Mandoza, mimi ni mkurugenzi wa Vijana Imara, taasisi ya Vijana Imara Tanzania. Kwanza na tumefurahi sana kushirikiana na Hatua kwa Hatua kuandaa ili kongamano kubwa la vijana wa machinga Tanzania. Na tumeona hapa kwa machinga kwanza hili ni kundi kubwa, ambalo lime include vijana wengi wa kutoka sekta mbalimbali, wamachinga wa kila kitu. Kwa hiyo ni fursa kubwa, na vijana wengi wa Tanzania asilimia kubwa wanaanzia kwenye umachinga. Sasa hivi tunao vijana wengi ambao mitaji yao ni kuanzia 100,000. Kwa hiyo tukaona hii ni fursa, tunahitaji kuwakutanisha hawa vijana, tuweze kuhamasisha wamachinga, lakini hii itakuwa ni safari, tutaanzia hapa, tutafika kwa vijana wa makundi wengine. Lakini pia nikasema kwamba kwa upande wetu sisi kama Vijana Imara tunayo maoni mengi ambayo tunataka kuyafanya ili kuweza kufungua njia za wamachinga kushiriki katika biashara. Kwa mfano, tunaweza tukaomba serikali yetu sasa hivi kuwe kuna masoko ya usiku yaliyorasimishwa. Kuna watu wengi au kuna wateja wengi au kuna biashara nyingi ambayo inapotea kwa sababu kuna watu wengi wanatoka kwenye majukumu wanakuja kuanzia saa 12 saa 1. Hivyo kukiwa kuna magulio rasmi ya wamachinga itasaidia basi hii biashara inayopotea hapa katikati, hii fursa ya biashara isipotee. Lakini vile vile kupitia DP World, kuanzisha au kufungua kwa DP World, tunaamini kuna fursa nyingi sana za vijana. Kwanza swala zima la kodi litapungua, hivyo mzunguko wa biashara utakuwa ni mkubwa. Hii ni hamasa kwa vijana kujitokeza kufungua biashara mbalimbali. Hakutakuwa na msongamano wa makodi, hakutakuwa na msongamano wa bidhaa kukaa sana bandari. Lakini pia vile vile tunaomba serikali, vijana wa machinga wapo wengi wenye talent. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa imported Tanzania kwa sababu hatuna wale wataalamu wa kwenda kufanya. Serikali kupitia wizara zake husika, wizara ya vijana, wizara ya uwekezaji, wanaweza wakaleta wataalamu kuja kuwa train vijana kutengeneza bidhaa mbalimbali kwa uzuri, kufanya packaging vizuri, na hata hizo bidhaa zinaweza kuwa exported zikapelekwa nje ya nchi, lakini biashara kwa ujumla ikawa imekua. Kwa hiyo tunaona fursa nyingi sana. Tuko kama Vijana Imara tumejipambanua kuzifungua zile fursa za vijana, kuwaonyesha fursa za vijana Tanzania ambazo zipo na kuwasaidia waweze kufikia zile ndoto zao za kiuwekezaji, za kibiashara na kitaaluma kwa ujumla. Kwa asanteni sana, niwashukuru media zote ambao mmefika hapa. Niwaombeni nyinyi mkawe mabalozi wazuri wa kuwafikishia vijana hizi fursa zozote ambazo zinakuwa zinatokea nchini Tanzania kupitia wizara mbalimbali, ziwafikie wahusika, ziwafikie vijana, ziwafikie kina mama, lakini tuweze kutengeneza taifa ambalo linaunga mkono hii kasi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na tunaona kila siku kwa namna moja au nyingine rais amezidi kuifungua nchi kwenye uchumi, amefungua nchi kwenye uwekezaji, upande wa afya umeimarika. Kwa hiyo vijana tunazo fursa nyingi, tumetengenezewa mazingira rahisi ya kuweza kufanikisha malengo yetu makubwa na madogo. Asanteni sana.
Kumbuka tarehe 25 Januari 2022 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na kuweza kukabidhi na kutenga kitengo maalum chenye mkurugenzi ambaye anashughulikia masuala ya machinga ama tunaita kwa umaarufu wafanyabiashara ndogo ndogo. Hili ni muhimu kwa ajili ya kutoa uratibu, usimamizi na uendelevu kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Mimi ningependa kukita katika maeneo ambayo mlieleza kama changamoto zenu. Kama wizara au serikali tunatambua kwamba mna changamoto mbalimbali mlizokwisha zitaja. Nitarudia chache tu ambazo ni muhimu kwa ajili ya maelekezo nitakayoyatoa. Maeneo ya biashara kuweza kuratibiwa kuwa sehemu sahihi, lakini uendeshaji wake na shughuli zake kwa ujumla, masuala ya miundombinu, lakini pia ukosefu wa ofisi na mengineo yale ambayo nyinyi wenyewe mmeyataja, nisipende kuyarudia tena. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, na kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii inatambua changamoto hizo na imekuwa ikifanya mambo mbalimbali.
Wamachinga oye! Mpo? Sekta binafsi iendelee kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum pamoja na wizara zingine katika kuwainua machinga kiuchumi pamoja na kufanya tafiti zenye kutoa majawabu kwa changamoto zinazokabili shughuli za machinga nchini. Elekezi la pili, taasisi za fedha zihakikishe zinaweka masharti nafuu na riba ndogo ili kuwezesha machinga kuzifikia huduma za mikopo kwa lengo la kutanua na kukuza biashara zao ili waweze kukua kibiashara. Eneo hili mnalifahamu vizuri sana kama alivyoeleza mwenyekiti pamoja na DC, tumekwisha lianza kama serikali kupitia mabenki mbalimbali, na hivyo sekta mbalimbali zilizopo ziendelee kutoa fursa na kufuata nyayo za mabenki ambayo yamekwisha anza. Wizara yangu ihakikishe inatekeleza majukumu yake yanayohusiana na shughuli za machinga kikamilifu kwa kushirikiana na wizara nyingine za kisekta katika uratibu na usimamizi wa shughuli za machinga nchini. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu wake, naelekeza wakurugenzi wa halmashauri zote nchini waendelee kuwahusisha wafanyabiashara ndogo ndogo na viongozi wao katika ngazi mbalimbali katika shughuli za upangaji miji na utungaji wa sheria ndogo ndogo za kulinda mazingira ya miji yetu, ikiwemo kutenga na kuendeleza maeneo maalum ya kufanyia biashara zao. Machinga oye! Mama Samia oye! DC oye!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.